Wa familia moja akiwemo mtoto mwenye umri wa miaka 4 wakazi wa kijiji cha Fulwe tarafa ya Mikese mkoani Morogoro wamejeruhiwa vibaya baada ya nyumba waliokuwa wamelala kuchoma moto usiku na watu wasiojulikana. Mwandishi wetu Devota Minja anaripoti.
Kwa mujibu wa watu walioshuhudia tukio hilo, Saidi Msisi na Saidi Kimbeho, wakizungumza kwenye eneo la tukio, wamesema moto ulianza kuwaka majira ya saa 9 usiku na kujeruhi waliokuwemo ndani ya nyumba hiyo pamoja na kuteketeza vitu vyote vilivyokuwemo ndani ya nyumba. Kwa kuwa tukio hilo ni la kikatili, hivyo kuiomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kutosha ili kubaini waliofanya kitendo hicho.
Ama hii hali mbaya iliyotendeka. Sasa kama ni hali iliyotendeka hii, tunaomba uwe utafuto zaidi kabisa kabisa. Ikiwa mtu kaja kuchoma, basi aeleweke.
Kama hili lilotokea ni tukio moja la kinyama, kwa sababu huyu mzee kakaa zake huku pembeni anajitafutia kwa kazi yake kugonga gonga kokoto hizo na vitu vingine vingine, kulima. Sasa kama inafikia hatua mtu anakuja kumchomea moto hivi katika kibanda chake hivi kama hivyo, watu zaidi ya wanne wameungua, ni kitendo cha kinyama.
ITV ilifika katika hospitali ya mkoa wa Morogoro walipolazwa majeruhi hao, ambapo wakizungumza kwa tabu kufuatia majeraha makubwa pamoja na maumivu makali waliyoyapata, wameelezea jinsi tukio hilo lilivyotokea. Na katika tukio hilo wamepoteza fedha, mazao pamoja na kuku ambazo zilikuwemo ndani ya nyumba hiyo ambazo nazo ziliteketea kwa moto.
Mimi nilikaa kwa kaka, nikaa kwenye nyumba ya kaka, nikaona tukio linatokea la baba. Ninatoka nje na kuja najisaidia, naona moto wa hali ya juu, wazazi wazee nje siwaoni, wamo ndani na kijana mdogo. Mama kwanza nikamshika mama nikamtoa nje, alafu baba nikamtoa nje, wa mwisho safari ya tatu mtoto kamtupa nje.
Taangalia tu nitawaona kama mtu kachoma fulavu hivi, basi nitajua la kufanya. Nasikitika, naomba Mungu, hela zangu zimeungulia ndani 30.
Ulikuwa na hela kiasi gani?
30. Alafu kuku mijogoo, alafu mahindi, yani nichunege leo, kesho ndio itokee tukio ya moto.
Wanatoka nje tunaona moto, tunasikia moto kutoka na nje. Kibiti sisi tumezima taa ile, lakini sasa tunasikia moto, sisi tuko ndani kama ulivyoiona hapa nyumba yenyewe ya udongo jana. Basi ndio tunapiga kelele, jamani, tunakufa huko.
Kamanda polisi mkoa wa Morogoro Tobias Andengenye amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwa jeshi la polisi mkoani Morogoro linaendelea na uchunguzi juu ya tukio hilo.
Hii ndio hali halisi katika nyumba hii yenye familia ya watu wanne ambao wamejeruhiwa vibaya na kupelekea kulazwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro kutokana na watu wasiofahamika kuamua kufanya kitendo cha kikatili cha kuchoma nyumba hii majira ya usiku wa manane. Nikiripoti katika kijiji hiki cha Mikese mkoani Morogoro, mimi ni Devota Minja, ITV.